Director Designs. Na leo kwenye tutorial hii nimekuja na video ambayo nitakuonesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza infographics kwa kutumia Adobe After Effects. Nikiongelea infographics namaanisha kwa mfano watu au madesigner wengi wamekuwa wakitengeneza infographics tofauti tofauti. Mfano tukisema infographics naweza nikasema mfano kama bar animation. Kwa mfano labda unakuta mtu katengeneza data fulani na anazianimate, yani anatumia bar kuanimate, kwamba bar inapanda labda mpaka 80% na anakuambia labda huku chini unakuta kaweka labda watu, afu then bar inapanda inafika sehemu fulani. Hizo ni mfano wa infographics tofauti tofauti tu, na zipo infographics nyingi na nyingi na nyingi na nyingi na nyingi duniani. Lakini kwa mimi leo kwenye hii video nimekuja kukuonesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza round infographics. Nikisema round infographics namaanisha kwamba nitakuonesha kwamba ni jinsi gani unaweza kuanimate number ikienda sambamba na shapes. Nikisema sambamba kuendana na shapes, labda unaweza ukawa hujanielewa, lakini naweza nikakwambia kwamba namaanisha kwamba mfano namba yangu iko 0, basi shape na yenyewe itakuwa 0, yani haijaanza kuanimate, ila ikifika labda 15% au namba ya 15, basi na shape yetu itakuwa kwenye hiyo hiyo hatua ya 15. Ikifika 30 itafika 30%, yani kwamba zinaenda sambamba bila kuachana hata kidogo. Okay, kwa leo nitaenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza kitu kama hichi. Kitu kama hichi. Okay, so nadhani kama ulivyoona ni kwamba namba ilivyofika hatua fulani, ikifika 1, 2 ngapi, unakuwa unaona ina animate na huku hizi hatua zina move, kwamba mpaka kuja kufika 100 zitakuwa zimefika bars fulani. So nitaenda kuonyesha ni jinsi gani unaweza kufanya hicho kitu. So bila kupoteza wakati, nitakuja kwenye main comp hapa, then nita add new composition. Kwenye new composition nitaweka frame rate, nitatumia 30, and then duration au muda nitatumia sekunde 10 kwa sababu sio tutorial ndefu. Na kwenye basic hapa nitatumia tu width ni 1920 kwa 1080 full HD, then nitaiita round info graphics, then kama hivyo, then nitapiga okay. Baada ya kupiga okay, kitu nitachoanza sasa kufanya, nitaanza kwa kuplace a background yangu. So background nitaenda kutumia ni hii hapa, then nitai pre-compose. Kui pre-compose utakuja hapa hapo pre-compose, utahakikisha una move all attribute in a new composition, then nita rename labda back au utaandika BG, then okay. Okay. Baada ya kufanya hivyo sasa tutaenda kuweka components au tunaweza kusema tunaenda kuweka sasa data zetu. Nitaanza kwa kuweka text, ambapo kwenye text utatumia font yoyote ile, ila utaweka 0, utaandika 0. Baada ya kuandika 0 utakuja kwenye align, utaicenter kabisa katikati, then itamove anchor point itaenda katikati. Baada ya kufanya hivyo, kinachofuata sasa nitaweka shape, maana ninachotaka mimi hapa ni kuanimate shape liendane sawa na namba. So nitashika shift na alt kwenye keyboard, then nitaweka cycle kama hiyo, then nitaweka anchor point katikati, nitaicenter mwenyewe, then Nitakuja kwenye stroke nitaweka 50. Wewe unaweza ukaweka stroke yoyote ile unayotaka, lakini kwa mimi nitatumia 50. So baada ya kuweka kama hivyo, kitu kinachofuata sasa nitaikuza kidogo kwanza, nitaikuza kidogo sana kama hapo. So kitu kinachofuata sasa ni kuanimate hii shape iendane sawa na namba. Kitu utachotakiwa kufanya wewe, utakuja hapa utasema new, then utaweka null object. Baada ya kuweka null object utaselect, then utakuja hapa utakuja expression control, then utakuja slider control. Baada ya kuja slider control, kitu unachotakiwa kufanya wewe utafungua text yako, then utafungua text ambao umeandika 0 ambao ni hii. Then ukishafungua utakuja kwenye hii source text, utashika alt, then utakliki hichi kisaa ki stopwatch. Ukikliki itakuletea kitu kama hichi ambacho tunaita ni expression. So utarudi kwenye null object yako. Ukisharudi kwenye null object, kitu unachotakiwa kufanya utai connect hii source text yako na null object hapa kwenye slider. Then ukisha select hivyo, ukisha connect hivyo, utakuja uta add keyframe and then utaenda sekunde kadhaa. Kwa mfano mimi labda nitaenda sekunde, okay, nitaenda sekunde 4 tu. Then ikifika kwenye sekunde 4, ukishakuwa umeweka keyframe utaweka, kwa mfano hapo unaona ikiwa 35 inamaanisha namba ni 35. So mimi nataka ifike 100, so nita click nitaandika 100, yani 100. Baada ya kufanya hivyo sasa unaona nikiwa narudi inaleta manamba namba ambayo inatuletea mapicha picha ambayo hatuelewi. Jinsi ya kuyafix haya manamba, utakuja kwenye e expression ya text, uta click mwanzo kabisa hapa pap, mwanzo, hakikisha uko mwanzo kabisa hapo, then utaandika M kwa herufi kubwa, then utaandika ma kwa herufi ndogo, hizo A T H kwa herufi ndogo, lakini M hakikisha iko kwa herufi kubwa. Then utaweka dot round. Ukishaweka dot round, utashika shift, utaweka mabano, bano la kwanza, na utakuja huku mwisho utaweka bano la pili. Baada ya hivyo utakliki pembeni. Nadhani unaona sasa tayari inakuwa ni namba peke yake. After Effects ni kidogo wewe inajua maths, lakini mimi nilikimbia shule, so vitu vingine tu ni kama kufanya hivyo. So baada ya kufanya hivyo sasa hapo tumeweka text iwe mpaka 100, lakini tunachotaka sasa kufanya ni kwamba hii namba kadri inavyoenda basi na shape tunatakiwa na tunataka na lenyewe liwe linaenda sambamba. So utafanya nini? Utafungua hii shape yako, then utakuja kwenye utakuja uta add trim path. Baada ya ku add trim path, utafungua trim path, then utakuja mwanzo kabisa kwenye end utaweka 0. Then baada ya kuweka 0 utabonyeza alt kwenye keyboard, then uta click aka ka stopwatch. Ukiklik itakuleta kwenye expression kama hivi. So na chenyewe unachotakiwa kufanya, utarudi kwenye null object, utaiclick, then utaiconnect na null object. Baada ya kufanya hivyo, direct itakuwa ina animate pamoja na namba. Nadhani unaona kwamba iko kwenye 100 inafika 100. So shape yetu sisi tunataka sasa labda tuiwekee roundness, yani kawe round. So utakuja kwenye eclipse, then nitakuja stroke, nitakuja hapa baada ya bat cap nitakuja nitaweka round cap baada yake. Maana yake itakuwa hivyo kwenye engo za mwisho huku kutakuwa ni round. So baada ya kufanya hivyo sasa tutaenda sasa kuanza, hakikisha anchor point iko katikati kabisa, yani hakikisha anchor point iko katikati. So baada ya kufanya hivyo sasa unachotakiwa kufanya ni kuiclick hii layer, then utabonyeza control D kuiduplicate kwenye keyboard yako, then utai click hapo, utashika shift na alt, utaileta ndani kidogo.
Na hapa nakushauri wewe umefika kwenye frame ambayo ina asilimia kabisa, inaashiria 100, kwa sababu hapa tutaenda kupunguza strokes. Then nitaipunguzia stroke, naweka around 5. Then baada ya kuweka hivyo utaikuza labda mpaka hapo, na stroke weka 10. Baada ya kuweka 10, sasa kitu unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye, utaiduplicate tena hiyo layer, then utakuja hii ya chini, utakuja kwenye transform, kwenye opacity utaweka 20, then utakuja kwenye content utadelete, utaiselect trim path, utadelete. Baada ya kudelete, maana yake sasa itakuwa, nadhani unaona kwamba itakuwa imeacha kalaini ambako kanafuatishwa na hii nyeupe kama hivyo. So baada ya kufanya hivyo sasa, hii ya chini ambayo nimeiwekea opacity 0, na I mean hii hapa 0, utaiandika, utaiclick then utaiandika neno lolote unalotaka. Kwa mfano mimi nitaandika 20 OP, nitaandika OP 20 20 100 201. So nikishaandika hivyo then nitai duplicate, nitabonyeza control D ku duplicate. Baada ya kuduplicate itakuwa 202. So nitafungua hapa, then nitakuja kwenye transform opacity nitarudisha mpaka 100. Baada ya kurudisha 100, kwenye stroke nitaweka 3, then nita click. Baada ya kufanya hivyo nitaiclick sasa, then nitashika shift na alt nitaileta kama hapo, then itakuwa kama hivyo. Unaona, hakikisha imefit kabisa vizuri, yeah, hivyo. So baada ya hapo nita zoom out, then nitai duplicate tena, then nitaivuta, nitaishika shift na alt nitaileta nje. Baada ya kufanya hivyo sasa maana yake tutakuwa tumeitengenezea kama frame yake, yani ya kupitia hii line yetu. So baada ya kufanya hivyo tena, utachotakiwa kufanya sasa ni wewe sasa, iza kama ukipenda kuishia hapa kwamba wewe umeishia kwenye sehemu kama hii, au kama unataka kuendelea basi utaduplicate tena, control D, tuone hii control D, then utavuta nje. Kwa mfano mimi sasa hivi nitaenda kuweka kama hivi. Baada ya kuweka hivyo, tena kuifanya iwe perfect zaidi kuzidi hata ya kwanza, then nitaiduplicate tena hiyo layer, nitaivuta, nitaiweka, nitaishika, then nita click, nitashika shift na alt, nitaileta katikati, then nita zoom, nitaitoa nje kama hapo. Baada ya kufanya hivyo, nitaongeza stroke kama hivyo. Then sasa ninachotakiwa kufanya, nitakuja hapa, nitakuja kwenye hapa, nitakuja kwenye content, then nitakuja ellipse, tunataka tuweke dash dash. Kuja kwenye content, nikija kwenye content nitakuja stroke, then nitakuja nitabonyeza sehemu kwenye dashes, nitaweka plus, maana yake nikiweka plus nadhani unaona inavyokuwa. So baada ya kufanya hivyo sasa nitarudi mwisho kabisa, mwanzo kabisa, I mean mwanzo kabisa, then nitaweka 0, nitaweka 0, then nitapiga okay, then nitafika mpaka 4% inapoishia animation yetu, nitaweka dashes 100, maana yake zitakuwa hivyo. So baada ya kufanya hivyo sasa, unaweza ukaweka stroke width, yani kuziongezea ukubwa kama hivyo.
Mfano kama hivyo ni mfano. Yeah, okay. Kitu ambacho nimesahau ni kuweka keyframe, ni kitu ambacho ni muhimu sana. So nitarudi kwenye mwanzo kabisa, nitaweka 0, nitapiga okay, nitapiga dash keyframe, then nitakuja kwenye 4 nitaweka 100, itakuwa imejiadi keyframe. So animation itakuja kuwa kama hivyo, super cool. So ukipreview utaona basi animation inakuwa kama hivyo. Na mara nyingi animation kama hizi zinatumika kwenye kutengeneza ku express data fulani, labda ina asilimia, labda unaambiwa data ina asilimia hizo 71, kwa unatumia infographics kufanya animation ya data zako. So asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Basi nakuomba like, comment, share, pia kama huja subscribe basi fanya kusubscribe, utakuwa umetisha na umesupport. Asanteni sana, niwatakie siku njema, tuonane kwenye video inayofuata.